Mujibu wa ratiba ya uchaguzi, tulianza kwenye ngazi ya mashina, uchaguzi mkuu ndani ya chama. Kwa hiyo tulishakamilisha sisi safu ya uchaguzi wa mashina, kwa maana ya jumla ya mabalozi 1408 tayari walishachaguliwa. Lakini hatua ya pili ilikuwa ni mchakato wa chama ndani ya matawi. Kwa jiografia ya wilaya yetu ya Masasi ina kata 48 na inaundwa na matawi 267. Na kwenye level ya matawi kote tayari viongozi wamepatikana. Na sasa hatua tulionayo kwa muda huu, tunaelekea kwenye vikao vya mapendekezo na uteuzi wa mwisho wa wagombea ngazi ya kata. Na kata zote 48 zimepata wagombea wengi sana wa kutosha. Na hii ni kwa sababu tulifanya semina katika ziara zetu mbalimbali kuhamasisha wanachama wajitokeze kwa wingi. Kwa kweli tunashukuru, mwitikio umekuwa mkubwa. Hamna nafasi ambayo kuna mgombea mmoja. Nafasi zote zimewaniwa na wanachama wengi sana. Kwa hiyo vikao vya mapendekezo ya uteuzi wa mwisho vina kazi kubwa ya kufanya, kwa maana ya kupitia historia na wasifu wa kila mwanachama hao waliojitokeza. Tarehe 13 ndio tumekamilisha level ya uchukuaji wa fomu na urejeshaji wagombea ngazi ya wilaya. Kwa hiyo utaona katika zile nafasi sensitive kama ulivyosema kwenye level ya wilaya tumepata nafasi ya wenyekiti kiti kama kiti. Wagombea waliojitokeza ni 15 na wote wamechukua fomu na wamerejesha fomu. Kati ya hao wagombea 15 wanaume ni 13, wanawake ni wawili. Kwa hiyo jumla inakuwa 15. Lakini nafasi nyingine kubwa ni ya katibu wa siasa na uenezi wa wilaya. Nafasi hii na yenyewe wamejitokeza wana CCM 18 kuwania nafasi moja ya katibu mwenezi. Kati yao 15 ni wanaume na watatu ni wakina mama. Na wote ukiona kila mmoja anaonyesha utayari, morali, ari ya kuhitaji nafasi hii. Lakini kuna nafasi nyingine ya mjumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, ambayo pale zimetangazwa nafasi 10. Lakini nafasi zile zimegawanywa kwa mafungu ya hizi jumuiya tatu za chama. Nafasi 4 wanawake, nafasi 4 vijana, nafasi 2 wazazi. Kwa hiyo jumla ya wana CCM 67 wamejitokeza kuwania nafasi hizi. Kati yao 24 ni wanawake na 43 ni wanaume. Kwa hiyo utaona namna ambavyo nafasi hizi 10 na zenyewe zilivyowaniwa na wanachama wengi waliojitokeza kugombea nafasi. Nafasi nyingine ni ya wajumbe wawili tu wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa. Hawa yani katika mkutano mkuu tutapata fursa ya kuwachagua wajumbe wawili watakao kwenda kuhudhuria vikao vya Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu wa mkoa. Hapo wamejitokeza jumla ya wana CCM 15. Kati yao wanaume 13, wanawake wawili. Kwa hiyo vikao vinakwenda kufanya mchujo na hatimaye kuwasogeza makada takribani 6 watakaoweza kupigiwa kura, hatimaye wapatikane wawili watakaowakilisha wana CCM wa Masasi kwenye mkutano mkuu wa CCM wa mkoa. Nafasi nyingine ambayo ilionekana kuhitajika sana ni ya wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hapa jumla ya wanachama 38 wamejitokeza kuwania hizi nafasi tatu. Kati yao wanaume 29 na wanawake 9, jumla 38 wamejitokeza kuwania nafasi tatu za mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kwa ujumla wote ni jumla ya wana CCM 153 waliothubutu kuchukua fomu kwa maana ya kutetea au kutimiza haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya kuchagua ama kuchaguliwa. Na kati yao 94 ni wanaume, 59 ni akina mama. Kwa hiyo level ya uchukuaji fomu na urejeshaji imefungwa rasmi, dirisha limefungwa rasmi jana kwa ngazi ya wilaya. Ngazi ya mkoa bado inaendelea mpaka tarehe 10 mwezi wa 8.
Lakini kwenye level ya wilaya tumeishia hapo, na sasa tunajipanga kwenda kwenye vikao sasa vya mapendekezo. Kwa hiyo tutakaa secretariat kwa mujibu wa ratiba, tupange vizuri, tuchekeche, tuandae vizuri makablasha yanayoonyesha wasifu wa kila mwanachama aliyethubutu kuomba nafasi. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye vikao vya usalama na maadili kuangalia uadilifu wa kila mmoja, historia yake ikoje. Na baada ya hapo itakaa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, na yenyewe ipitie wasifu wa kila mmoja na kufanya mapendekezo yake ili asonge mbele kwenye vikao vya uteuzi zaidi. Zipo nafasi ambazo uteuzi wake utaishia kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, lakini zipo nafasi ambazo uteuzi wake lazima usonge mbele kwenye kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa amini halmashauri kuu ya mkoa na vikao vingine kama nafasi hizi za mwenyekiti na mwenezi zinakwenda mpaka level ya kitaifa. Kwa hiyo mpaka sasa tuko hatua hiyo. Lakini vivyo hivyo hata jumuiya ya kina mama wako kwenye stage hiyo, UWT, jumuiya ya vijana UVCCM wako kwenye stage hiyo, na jumuiya ya wazazi kama zote zile jumuiya za Chama cha Mapinduzi ziko kwenye stage hiyo hiyo. Tumemaliza wote, ingia kwenye vikao vya mapendekezo ili tuweze kusogeza mbele kwenye vikao vya uteuzi wa mwisho, na hatimaye majina yatakaporudi itakwenda kufanyika mikutano kwenye ngazi za kata, kuwachagua viongozi wa kata, na baada ya hapo mikutano mikuu ya wilaya ili kukamilisha safu ya uongozi wa wilaya wa chama na jumuiya zake zote tatu.